Wanawake visiwani Zanzibar wanakabiliwa na matatizo mengi tu yakiwemo matatizo ya udhalilishaji, dhulma, uporwaji, ukandamizaji na utelekezwaji. Lakini katika matatizo hayo yote, utelekezwaji kwa wanawake ni moja ya tatizo kubwa linalowakabili wanawake, kwani kila uchao kesi za utelekezwaji kwa wanawake na watoto zimekuwa haziishi kuripotiwa.
Moja ya matatizo ambayo yanakuja ZAFELA ni swala zima la utelekezwaji wa watoto, na mara nyingi tunapopokea malalamiko huwa hatuchukui malalamiko tu ya upande mmoja, huwa tunasikiliza na upande wa pili. Kwa hiyo anapokuja mwanamke labda kama mama au mlezi wa mtoto anakuja kulalamikia kuhusiana na masuala mazima ya matunzo na utelekezwaji wa watoto, huwa tunamtafuta yule mlalamikiwa na kuzungumza naye, labda kujua kwa nini amefanya hivyo.
Hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani tatizo hilo la utelekezwaji linavyoumiza mioyo ya wanawake. Lakini suala ni je, ZAFELA inawasaidiaje wanawake kutatua tatizo hilo?
Tunakaa nao, tunazungumza nao na kuwasikiliza na kupata suluhu ni jinsi gani sasa wanaweza kulitatua lile tatizo. Na mara nyingi tunafikia mwafaka kwamba labda kama ni swala la huduma, basi tunamtaka yule ambaye alikuwa analalamikiwa hatoi huduma, na baada ya kushakutoa sababu zake labda kwa nini hatoi huduma, huwa wanakuwa wanaleta huduma hapa kupitia ofisini, pengine kwa sababu anaweza kusema kwamba labda sitoi huduma kwa sababu simwamini, au anatumia vibaya zile huduma, au labda alinizikataa mwenyewe na mambo mengine. Tunajua masuala ya kuachana yanakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo tunafikia mwafaka kwamba basi kuanzia sasa huduma zitakuwa zinapitia hapa mpaka pale mtapokuwa mmekaa vizuri katika ile swala. Kwa hiyo huwa tunakaa, wanakuwa wanaleta, tuna watu wanaleta huduma sasa hivi zaidi ya mwaka, wengine haufiki mwaka, wanakaa sawa, wanapelekeana nyumbani, wengine tuna miaka 3, 4, mwingine anakuja toka mtoto mchanga mpaka mtoto anaanza shule, huduma zake zinapitia hapa. Inategemea na yale mahusiano ya wale watu wawili.
Nikiripoti, mimi ni Nusra Shaban, ZAFELA TV Online.